6 2023 ni kuhitimisha makambi mtaa wa Nyasaka. Leo tupo na kiongozi wa kwaya ya Iringo hapa, tuko naye mbele, atajitambulisha kwa majina na baadaye tutajua nini wamekifanya katika makambi haya na kitu gani wameenda kujifunza. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Gesi January Simula ni kiongozi wa kwaya ya Iringo Advent Choir ambayo ni moja ya kwaya za kanisa katika kanisa la Adventista wa Sabato Iringo ambalo liko katika mtaa wa kikanisa unaitwa Mkendo pale Musoma mjini na mara baada ya mtaa katika jimbo letu la Mara. Tumefurahi sana kuwa katika kambi la mtaa wa Nyasaka. Ni kati ya kambi la kwanza kabisa katika mwaka huu 2023 kati ya makambi 8 au 9 ambayo tutakuwa nayo kwa mwaka mzima katika msimu huu wa makambi. Tutakuwa na makambi sehemu mbalimbali. Tutakuwa hapa Mwanza, tutakuwa na makambi mawili Geita, tutakuwa na makambi mawili kule Dar es Salaam, tutakuwa na kambi Ukerewe, tutakuwa na kambi Shirati Central, tutakuwa na kambi letu la nyumbani. Kwa hiyo tumefurahi, hili ni kambi la kwanza, limetupa uzoefu mpya, tumejifunza mambo mengi kutoka kwa wachungaji. Kwa kweli tumebarikiwa sana, zaidi tu ya mibaraka ya sisi kwa washiriki, lakini tumebarikiwa sisi kwa kuhudumiwa na wachungaji, lakini pia na kwaya za viunga vya Mwanza ambavyo zimekuwa zikija hapa kila siku na kwaya za mtaa huu wa Nyasaka. Kwa hiyo kwa kweli tumebarikiwa, tumejisikia vizuri, tunatamani ijirudie, lakini basi leo ni siku ya mwisho na siku ya kuhitimisha. Tunamshukuru Mungu.
Wapenzi watazamaji, kama tulivyomsikia kiongozi anashukuru na amesema wana mialiko mingi ambayo kwa hakika kwa mwaka huu Mungu anatamani waweze kuifanya kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Niwakumbushe ni
Na kambi mtaa wa Majengo Mapya ambao ulikatwa kutoka Nyegezi. Kwa hii ni mara ya pili kwa kwaya kuhudumu kwa wiki nzima hapa Mwanza. Japo tumekuwa na matukio ya siku moja, siku mbili, lakini huu ni muda mrefu zaidi ambao tumewahi kuupata. Tunajisikia vizuri kufanya kazi na watu wa Mwanza. Kwa kweli pote ambapo tumekuwa tukifanya kazi na watu wa Mwanza tumeona ukarimu wa pekee, tumeona utu wa pekee, tumeona kujali, kuthamini huduma, upendo wao. Kwa kweli ni watu wa kuigwa. Ni watu ambao kujitoa kwao katika kazi ya Mungu hakuna shaka. Kwa hiyo tunajisikia vizuri, na hata ukiwauliza wanakwaya ninaamini watatamani kurudi tena hapa Mwanza kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kufanya kazi. Kwanza ni karibu na nyumbani. Watu tuna tamaduni zinazokaribiana. Kwa hiyo sio kitu kigumu sana au sio shida sana kuzoea haya mazingira, kama tulivyokuwa tunaenda Kenya ambapo kidogo kulikuwa na tamaduni tofauti, ilikuwa inatupa changamoto. Lakini kwa hapa kwa kweli tumejisikia nyumbani. Tumekutana na ndugu, tumekutana na marafiki. Kwa kweli tumeguswa sana na upendo na ukarimu wa watu wa Mwanza. Hilo limetubariki sana.
kiongozi, sasa tunapoelekea mwisho, labda nikuulize swali kwamba nyie ni wanakwaya na wewe ni kiongozi katika kwaya hii ya Iringo. Katika ukanda huu wa Mwanza kwa ujumla, kwaya gani ambayo wewe kwa hakika wage na kuinspire sana uimbaji wao kwa kweli unatamani? Nataka unitajie kwaya tatu ambayo kwa kweli ukikutana nao unapenda wasikilize na kuwatazama. Kwaya hizo ambazo tatu tu ambazo kwa unazijua na unatamani wage unazifuatilia, kwa sababu kuwa mwimbaji wa kwaya Iringo sio kwamba ufuatilie wenzio. Kuna kwaya ambazo wago unapenda kusikiliza. Kwaya gani kwa ukanda huu wa Mwanza?
Okay, asante. Sitamani kuwafanya wengine ambao hawatatajwa wajisikie vibaya, lakini ni kweli kwamba kuna watu ambao pamoja na mambo mengine, lakini tunaweza kujifunza kwao hata kitu fulani. Tulio kukutana na kwaya ya Nyegezi, kwa kweli tulibarikiwa na huduma yao. Wana vyombo vizuri vya kisasa ambavyo hata sisi tunatamani twende huko na zaidi. Tumewahi kuona kwaya ya Kirumba wakitoa huduma, Lakini hata kwenye kambi hapa imewahi kuja kwaya ya Nyamuongoro nadhani. Tulisikia melodi yao ni nzuri. Sio hizo tu, hizo nimezitaja tu kwa uchache, ila ni kweli kuna kwaya nyingi zinazofanya vizuri katika conference na katika jimbo hili ambalo tunaheshimu na ambazo hatujazitaja hatumaanisha hazifanyi vizuri. Zipo zinazoweza kufanya vizuri kuliko hata hao niliowataja, lakini at least kuna kitu fulani ambako tunajifunza kwao hilo jambo. Kwa hilo nadhani ni jambo la muhimu na ni vizuri kwenye hii kazi ya Mungu kuiga kizuri unachokiona kwa mwingine ambacho kitaboresha huduma yako. Maana hata sisi kufikia hapa tuliiga kitu kizuri kwa watu fulani, tukaona hiki ni kizuri, tukakichukua, tukakiadopti, kikatusaidia tukafika hapa ambapo tumefika. Mpenzi wa watazamaji na wafuatiliaji, kwaya ya Iringo Advent pia inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tuna akaunti yetu ambayo iko very very active ya YouTube ambayo leo Jumamosi sasa hivi ni saa 9 karibia na dakika kadhaa, saa 9 kamili tumepandisha wimbo mpya kabisa ambao unaitwa Bartimayo. Tumezungumzia kisa cha yule muombaji kipofu. Ni kati ya nyimbo nzuri ambazo tunatamani watu wa Nyasaka wabarikiwe nazo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ingia YouTube, angalia Iringo Advent Choir TZ, utaona nyimbo zetu na kazi zetu nzuri sana ambazo tunazifanya.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Iringo.
Ninashukuru sana. Yes.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Asante.
Barikiwe.
Mbele yenu niko na katibu wa kwaya ya Iringo. Ni kwaya ambayo ilikuwa kwaya rasmi katika mtaa huu wa Nyasaka, na leo tarehe 24 mwezi wa 6 ndio tunaenda kuhitimisha makambi haya chini ya mhubiri mkuu alikuwa ndugu Ntabindi, na huyu mbele yetu ni katibu wa kwaya Iringo. Dada, karibu sana.
Asante.
Watazamaji wanapendwa kujua unaitwa nani na ni nani katika kwaya na unaimba sauti ya ngapi? Karibu sana.
Asante. Wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Rose Kasasi, ni katibu wa kwaya ya Iringo Advent, ni miongoni mwa kwaya za kanisa la Waadventista wa Sabato Iringo lililoko mkoani Mara na ni katika mtaa wa Mkendo, jimbo ni Mara Conference. Kwa mimi katika kwaya yetu, mimi nina nafasi ya katibu.
Madam, kama ulivyosema katibu wetu, umeonaje makambi ya mwaka huu ya kwanza kwenu kama kwaya rasmi katika mtaa huu wa Nyasaka, South Nyanza? Umejisikiaje huduma mlioitoa, namna mlivyohudumiwa na namna mlivyopata injili kutoka kwa wachungaji ambao walikuwa hapa kwenye mtaa?
Ya, asante kwa swali zuri. Tumefurahi sana sana, na ni kitu ambacho kiukweli ni kambi letu la kwanza na tulitamani sana kufika mahali hapa. Kiukweli tumefika, ingawa sio mara ya kwanza kufika katika jimbo hili, lakini tunashukuru Mungu tulifika salama na huduma imeenda vizuri, na tunashukuru Mungu kwamba wahudumu walikuwa wako vizuri sana. Mafundisho makuu tulipata vizuri, uongozi tulipata vizuri, pia katika huduma kuu pia tulibarikiwa sana na mchungaji Tabindi. Hasa hasa mafundisho makuu tulienjoy sana kwa mchungaji yule, mchungaji Ntama, tulienjoy kwa kweli. Kwa tunashukuru Mungu, hayo yote tumeyabeba na tutayafanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku, na pia katika jinsi tulivyo kama kwaya tunayafanyia kazi. Ni mafundisho makubwa na mazuri sana yanayotujenga katika maisha yetu ya kiroho na hata maisha yetu sasa hivi. Na kwa leo hii tumeshaachia kigongo kingine kipya kabisa kizuri kinachohusu kisa cha kipofu Bartimayo. Mtazamaji anaweza akasubscribe, akalike na kucomment pia. Ni sasa hivi, yani muda huu kimeshaachiwa, kipo hewani. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni mzuri, utakubariki na utakusogeza kabisa karibu na msalaba wa Calvary.
Swali la mwisho, kama hutajali wapenzi watazamaji, sasa nataka wajue, dada wewe ni dada, ni mama, maana sasa tumekuja Mwanza, tunaweza tukapata marafiki kwa namna moja au nyingine kutoka Musoma Iringo, unaweza ukaja huku Mwanza. Kuna waimbaji wengi, kuna Nyegezi, kuna Shamaliwa, kuna Kilumba. Watu wanaweza kapendezwa na wewe basi wakaamua kutafuta namna ya kupata muunganiko huu. Waambie wapenzi watazamaji.
Jimbo liko wazi.
Wapenzi watazamaji, jimbo liko wazi. Katibu wetu kama mnavyomuona, mwimbaji wa Iringo, jimbo bado liko wazi. Ambao bado hamjapata wenzi, Tuna mabinti wengi wa kanisani ambao mnaweza mkaja mkafana na maisha yakaenda vizuri. Nikushukuru sana dada, Mungu aendelee kuwabariki na endelee kuwatumia katika safari yenu hii ya kumtumikia Mungu katika swala zima la uimbaji. Mungu akubariki. Watazamaji, karibuni sana. Tuko katika mtaa wa Nyasaka katika mwendelezo wa kuongea na waimbaji wa kwaya hii ya Ilingo kutoka Musoma. Ni waimbaji wengi wao ni vijana, wamekuja hapa takriban wiki moja sasa, na leo wanaenda kuhitimisha baada ya kuwa kwaya rasmi, na wanakiri hii ilikuwa wito wao wa kwanza. Wana mialiko kama minane katika mwaka huu ya kutumika. Nyasaka umekuwa ni mwaliko wa kwanza. Mbele yenu tuna mwimbaji miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Ilingo. Dada, karibu sana. Watazamaji wanataka sasa wajue unaitwa nani, na ikipendeza uambie katika kwaya ya Ilingo wewe unahudumu, unaimba sauti ya ngapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Florentina, ni mwimbaji wa sauti ya pili.
Sauti ya pili. Dada, katika kwaya yenu ya Ilingo naona mko wanakwaya wengi na vijana. Unaweza ukaniambia katika uimbaji wenu mkiwa kama vijana, changamoto zipi ambazo mnazipitia mkiimba mkiwa vijana, hasa mnapokuwa mnatoka kwenda kufanya kazi nje na maeneo yenu ambayo mnaishi?
Changamoto kubwa hasa vijana wengi wapo kwenye umri wa utafutaji, kwa hiyo kupatikana kwa wakati wote kwa pamoja inakuwa ni changamoto, lakini kwa sababu watu wamejitoa wanafanya kwa ajili ya Mungu.
Sasa kwa wapenzi watazamaji, kama tunavyoona sister yetu anaimba sauti ya pili kutoka kwaya ya Ilingo, na ametuambia baadhi ya changamoto ambazo kwa hakika zinaweza zikajitokeza katika swala zima la kumtumikia Mungu wakiwa vijana. Wengi na watafutaji wanaenda kutafuta pesa, wanashindwa kuhudhuria katika makambi kama haya yanayoendelea.
Ukijitunza tu yote yanawezekana.
Dada yetu anajibu kwa ufupi, kujitunza yote yanawezekana. Kwa ni watie heshima wapenzi watazamaji wote ambao wana hali kama ya dada yetu. Dada anaimba, tutaenda tukamwone katika wimbo wao ambao wametoa leo. Ni wimbo mpya unaitwa Bartimayo. Dada yetu yumo na anafanya vizuri sana. Endelea kuwafuatilia Ilingo Adventist TZ katika YouTube, wanapatikana kule na Mungu. Na dada yetu amenichomekea kwamba bado hajaolewa, bado ni binti. Piga na picha. Karibuni sana, ni katika mwendelezo wa interview leo katika siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 6, ni siku ya kuhitimisha makambi katika mtaa wa Nyasaka South Nyanza Conference. Na mbele yenu ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Ilingo Adventist kutoka Musoma, kwaya iliyokuwa rasmi kwa muda wa wiki nzima na leo anaelekea mwisho. Tutaenda kumjua anaitwa nani na tutamuuliza machache kutoka kwake, tutajifunza mengi kutoka kwake siku ya leo. Dada, karibu sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
Okay. Kwa majina naitwa Mwasi Jovin, ninaimba kwaya ya Iringo Advent, naimba sauti ya kwanza soprano.
Soprano, anaimba sauti ya kwanza soprano. Dada, kabla tujaendelea, bado yuko single, jimbo liko wazi. Dada, nataka wapenzi watazamaji wajue kutoka kwako kwa namna gani makambi ya mwaka huu Nyasaka, umejifunza nini katika makambi ya Nyasaka? Kutoa kuimba wewe mwenyewe katika mafundisho ambayo ametolewa chini ya Pastor Ntabindi, umejifunza kitu gani?
Okay. Nimejifunza mambo mengi wiki nzima, lakini kikubwa kimoja tu nilichojifunza ni habari ya kutoa zaka na sadaka. Hicho ni kitu ambacho nimekielewa sana na naamini mwaka unaokuja washiriki lakini pia waliohudhuria katika haya makambi hawatabaki kama walivyo, watakuwa wamejifunza namna ya kumtolea Bwana kwa uaminifu.
Kama mwanakwaya wa kwaya ya Ilingo Adventist, najua kwa hakika kuna kwaya ambazo zilikuwepo. Ukitoka kwa yenu rasmi, kuna kwaya ambazo zilikuwepo hapa zilikuwa zinaimba. Unazizungumziaje kwaya hizo? Kuna kitu gani ambacho wewe katika uimbaji wako umejifunza kutoka katika hizo kwaya ambazo zimekuja kwa wiki nzima?
Lakini pia nilichojifunza, uimbaji unatofautiana, lakini pia uimbaji unajifunza siku hadi siku. Kwa nimejifunza vitu vingi na imani wao pia wamejifunza vitu vingi kutoka kwetu.
Ya, ukitoa hizi kwaya ambazo umezisikia hapa, kama ulivyosema, uwezo ukataja kwaya fulani imefanya, zote zimefanya vizuri, na kwa sababu kila kwaya inaimba kwa melodi yake na style kwaya fulani, wimbo fulani, mimi wago unanibariki. Karibu sana.
Asante. Kwaya ambazo ninazipenda sana kuzisikiliza ni kwaya The Light Bearers. Ni watu ambao pia waga najifunza kutoka kwao. Nyimbo zao nyingi tu nazipenda, lakini labda nitaje mmoja wa huu mpya uliotoka, Jina la Yesu. Kuna Jomireso, pia napenda kuwasikiliza. Kuna Wavunaji, lakini pia napenda kwaya mama ya kanisani kwangu Iringo SDA kwaya, ambao pia ni wakongwe wa siku nyingi, na wapenda Nyegezi pia yeah.
Ya, kwa Mwanza hii umetaja kwaya maana yake Tanzania. Kwa Mwanza hii ukitoa Nyegezi, kwaya gani nyingine ambayo unaifahamu wewe?
Mwanza kwaya nyingi tu nazifahamu hapa Mwanza. Kuna Nyegezi, kuna Kirumba, kuna vikundi.
Ya, na nyingine nyingi ambazo kwaya ya Ilingo kutoka Musoma ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Ilingo. Binti bado ni mdogo kabisa kama mnavyomwona. Sasa taenda kumuuliza swali la mwisho. Dada soprano, wimbo gani ambao wewe unaupenda kwenye kwaya yenu na wewe ukiuimbaga kwa kweli unakaa utatutajia afu utapiga kidogo ili tuweze kusikia hiyo soprano yako ulionayo.
Wimbo naupenda kwenye kwaya yangu ni wa Bartimayo, na umetoka leo, wameuupload YouTube nadhani muda mchache uliopita, so upo YouTube, unaitwa Bartimayo. Ya, naweza kuimba. Bartimayo kipofu alisikia habari, mwana wa Mungu apita, akaipaza sauti, akasema, nisikie, ninatamani kupona. E Bwana unirehemu, ninatamani kuona. Ni huyu Yesu ametenda, na hata leo bado aweza tenda, atakuponya na wewe. Magumu mwambie tu, atakuponya na wewe, subiri muite tu.
Bartimayo kipofu alisikia habari, mwana wa Mungu apita, akaipaza sauti, akasema, nisikie, ninatamani kupona. E Bwana unirehemu, ninatamani kuona. Akasema, nisikie, ninatamani kupona. E Bwana unirehemu, ninatamani kuona. Bartimayo kipofu alisikia habari, mwana wa Mungu apita,